Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia baada ya kumtakia rehma na kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, changamoto za hapa na pale, lakini kamwe hakurudi nyuma kutuasa na kutuongoza katika ulimwengu huu. Basi nichukue nafasi hii pia kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye thamani ukilinganisha zile nyasia tunazohusiana kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah. Nakwambieni Allah Allah na kuwahusia tumcheni Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kwa sababu mafanikio yetu sisi hayapatikani nje ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu, na pia tumuombe Allah atuingize sisi katika kundi la almuttaqun. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, katika Ijumaa zinazoelekea mwisho mwisho wa mwaka wetu 1443 kwa kalenda ya Hijiria. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika Ijumaa hii, hali ya kuwa tuna siha njema, lakini pia mambo yetu si mabaya hivyo. Kikubwa ni afya tuliokuwa nayo na amani, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mtu ambaye kwamba ameamka asubuhi ana amani katika mambo yake, lakini ana afya nzuri katika mwili wake, na alhamdulillah amepata mkate wake wa siku ile, huyo kaannama hizati dunia biasriha. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu mwenye vitu vitatu hivyo, amani ya kutosha, lakini pia afya anayo, na alhamdulillah amepata pande la muogo asubuhi, basi huyu ni sawasawa na mtu ambaye amepewa dunia yote kwa mapande yake yote manne, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Mwenyezi Mungu atudumishie vitu hivyo.